Kunena kwa lugha sio kitu cha kujipampupampu mpaka uingiwe na nguvu. Hiyo nguvu ndio inakusukuma. Unayatamka uyajui, lakini watu wanajua kunena kwa lugha. Leo ukimsikia baba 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 sindeleve sandalawa na kesho hivi hivi na kesho kutwa, maana yake huyu anajua kunena kwa lugha. Sasa mimi nikikusikia umenena leo hivi hivi na kesho hivi hivi wiki nzima, najua wewe nabii wa uongo au mtumishi wa uongo. Hakuna lugha mtu anayejua hiyo hiyo, sawa sawa na ulivyojaliwa leo ndo unanena.
Amen.
Hawasikia watu wananena. Yaani mimi nikisikiliza redio nacheka sana. Kwa sababu unanena uongo. Hakuna Mkristo anajua kunena kwa lugha. Lakini mpaka nguvu ikushukie. Hasa hiyo nguvu ndio inakusukuma sasa wewe. Yale unayotamka huyajui, lakini watumishi wa sasa wanajua. Ndio maana leo wanaongea. Kunena kwa lugha sio kujua Kiingereza kwamba leo niongea I'm going to market now. Yaani sio hivyo. Yaani unasukumwa, hujui unachokisema lakini hukielewi. Biblia inaposema akili inakosa matunda, sio unakuwa umechanganyikiwa, yaani hujui tafsiri mpaka atokee mtu mwingine avuviwe na nguvu ya Roho Mtakatifu ndio aanze kufasiri. Enyi kanisa lisandalo wako, kanisa acheni uzinzi, usindibeni. Anatafsiri yale yanayotamka. Huyo amejazwa na Roho na huyo amejazwa na Roho, sio kujua. Ukimwona mtu ananena kwa lugha hivyo hivyo, ujue huyo ni muongo kabisa, na watumishi wengi waongo. Na nikisikia mimi nazima na redio. Ndio maana Yesu anawaambia nyinyi msitoke huko, nendeni Yerusalemu kule mkasubiri mjiandae, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajieni Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu. Ile nguvu sasa ndio inakusaidia wewe. Unaweza kuongea Kifaransa, unaweza kuongea Kiingereza, unaweza kuongea lugha za wanadamu au za malaika kwa msukumo, ili watu wajue Mungu yupo. Watumia lugha za wanadamu au za malaika. Sisi sasa watumishi wa Tanzania wote wanajua kunena kwa lugha. Tena wanahamasishana, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Mizimu hapo ndio inachukua nafasi. Watu wananena kwa lugha za mizimu, nyinyi mnafikiri wamenena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni kitu cha mchezo. Unanena kwa lugha sasa hivi unatoka nje unapigana ngumi. Unanena kwa lugha sasa hivi unaenda unatukanana na kuchemeana na mate. Eti nimenena kwa lugha. Hiyo ndio kazi ya madhabahu jina. Yaani inakupoteza kwenye lengo husika. Ndio maana watu walikaa siku 50. Pentecost maana yake ni siku 50 wakimsubiri Mungu, wakimsubiri Roho wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema zikawashukia ndimi kama zilizogawika na moto, yani kama moto. Kila mmoja akanena kwa lugha kama Roho alivyomjalia. Wenyewe wanasema tu nena kwa lugha, nena kwa lugha, na wewe nena, umejaliwa wewe, unahamasisha, wewe ni Roho. Yaani Biblia hao mtu anasema, unaona mtu anasema nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, furika furika, furika. Au mwingine anasema sema haleluya, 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 haleluya. Ukiona ulimi mzito ndio hapo Roho anashuka. Kwa hiyo mimi nikisema, hata nikisema haleluya, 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 kwa hiyo nianze, ndio Roho Mtakatifu. Ndio maana wanaona kanisa dhaifu kwa sababu mafundisho ya ovyo ovyo tu. Kwani kunena ni kukosea lugha? Sio hivyo. Na hivyo mkijidai mnaigaiga, baada ya muda mkiombewa nawaambia mnapagawa. Kwa sababu mizimu hunena, mashetani hunena. Hilo ni sehemu ya muhimu sana. Ndio maana unaweza kuona neno na neno, unaona kuna unajaa mate, mate yamejaa. Wewe nena kwa lugha. Roho Mtakatifu nila yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Unamuuliza mtu ulipokuwa unanena hii imani, sisi tulipookoka miaka 17 niliokoka. Hili somo nilijifundisha miaka 3. Unafunga, unajitakasa, ndio Roho Mtakatifu anashuka.
Anaposhuka huwezi ukasema nijiandae. Yaani ni nguvu, ni furaha. Yaani unasikia vitu, yaani huwezi kusema, yaani unasikia maneno lakini watu, yaani unakitoka pale ni mwepesi wa ajabu. Yaani dunia hata hali ya hewa unaiona imebadilika. Sio nena hii. Hii nena haijengi, haikujengi wala haiko kwa ishara, ni mizimu hii inaongea ndani ya watu. Ikishaona tu mizimu kwamba hapa tumezidiwa, inaanza lo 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 sindala wala kosandala wala watu jamani, amenena kwa lugha. Usijifanyishe kunena kwa lugha, utamkufuru Roho Mtakatifu.